Mnatoka.
Achana na kale ka master kako tunatupotezea mawakati zetu tu kule.
Mko naona vyenu mnaenda fa madili alare mnaweza singizia wakati.
Sikia sana wasema dili ya lare. Ah, ndio probleme yenu nyi bapeti sasa nanyi.
Gre masiku amkose tena visingizio nyie.
Sikia na nyi bapeti mnakwaka. Sijui hata nisimamia nini. Wakati yangu inapotea bure. Na regrete wakati yangu. Kwa ule grand nilipa wakati yangu.
Ngikulipa. Mm.
Peti wana mesha peti yangu.
Ndakosa sala.
Peti kenela anasema ndakusamusha peti yangu.
Mimi nijizogelea mimi sitaki fuyo mara na hawa agre masiku.
Eh, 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 eh. Peti. Kamata kwa chapeau ndo weka chapeau peti yangu.
Mara sitotoka.
Toka hapa, toka.
Toka.
Gra, tuachane askwa.
Toka eh. Lakini gra sema vyenye anasema ni kweli. Mimi nafanya makosa memsi. Basi bipite tu vile tu basi. Mimi nakosea sana grand wa watu. Basi mabangi nayo, hii mabangi tunajitega. Ah. Na niko kiu sana, chunga kwa nende kwa piga majani kwanza.
Si unawaona wenye magari mengi, si unawaona wenye majumba mengi, wakitafuta pesa ili wapate shilingi.
Heshima baba.
Okay.
Mzuri baba.
Mbona mimi sikuelewi uko tofauti na bengine venye niliona pale ulo.
Binafikiaka baba, watu wanapishana.
Ndugu yangu, bitu yanileta huku hivi ni bitu ya kazi. Alors kazi nilikuwa penda nifanye deja biana mwa nikuta pale vile sha nikosea adabu.
Bila vikosake, pole sana.
Okay, ana probleme gisi wewe unaongea vile sa mtu mzima na sa mtu malisomaka. Donc ndakwambia ile kazi nilikuwa penda niambie bali benzako pale wampoteza donc bampoteza nani occasion.
Ongea tu baba.
Okay. Kazi nileta huku hivi nilikuwa besoin nilimishe mashamba yangu. Nishakosa mtu matasimamia ile mashamba yangu. Iko deja quelque part hapa chini tu. Iko ma quelque part hapa chini.
Nisha kuelewa na hapa kunafika mimi peke niko mulimai na chombo yangu ya kazi hii.
Nishaiona.
Sasa mkulima tunafaka kare moya $15.
Carré moi $15.
Ndio.
Oh là là. Haita nisumbua sana parce que ndami peke ndabimaliza. Sasa ndugu yangu, pale ya kupatia ile $15, ndakupatia $35.
Hey. Hakuna ubaya baba.
Okay.
Yenyeko pale il faut tukuwe na bitu ya mupya juu shamba imalizike mbio, na niko na benzangu batatu be tunatumikaka nabo ile kazi. Sasa nenda ongea na benzangu
Ndio, ongea, niko sikia.
banipatie confirmation comme ça nikupigie unipatie numero nikwambie siku tutaanza ile kazi baba, hakuna kabaya.
Okay, haina problème. Numero.
Ndio.
Sawa, tia numero. Okay, tia jina gani?
Biringanine nyakashane mwana weka baraka lya
Basi basi basi. Basi basi yana. Na mimi njo boss Albert. Sasa haina problème, na mimi nakuingia kunyumba kwa hivi juu niacha gari pale pembeni nikubandikite batoto wantombola mapine.
Mhm. Wewe si Albert.
Ndio njo jina langu.
Hakuna kabaya baba, acha na mimi niende.
Okay. Ndakupigia.
Sawa.
Si unawaona wenye magari mengi, si unawaona wenye majumba mengi, wakitafuta pesa ili wapate shilingi.
Dada, mimi nachoka.
Unachoka na tuyafika. Twala mai pale usinizoe twende.
Dada, kule kote kwa tunatoka Hapa nishachoka angu sana.
Mama kizima kiko na choka. Ona akio marabu. Hausikii hata haya. Kimama kizima kinachoka. Hauna hata haya, unaanza jililisha. Chunga sitone kama wale wakaka wanakia kule watatusaidia. Ona kaka. Kaka.
Shigre.
Iko sashi lakini.
Tuone kwa. Sawa.
Mambo wa kaka.
Jambo bwana.
Na dada Pancho Esther.
Jaza bien.
Ndiyo kaka. Mimi niliwaitia nilikuwa mbezwe. Mloko wangu Pancho anajisikia anachoka. Nini nikasema kama hakuna kisi mnaweza tusaidia, mtishata pale yule wa kakangu.
Kuwasaidia hapana tatizo mengi. Itakuwa kitu kidogo.
Kitu kidogo. Sana wapatia basi le 200 francs. Njoo vile kaka, mimi nawapatia tu le 200. Mtusaidie tu, mimi tusaidie sasa tu badadeni.
Dadangu, usiogope na usijali, ndaongea naye, mie ndamulipa.
Hakuna kitu cha bure duniani ndugu wewe, fanya kazi upate pesa. Hakuna kitu cha bure duniani ndugu, fanya kazi we upate pesa.
Okay, wewe nani dad?
Mie njo Bujigira.
Bujigiri.
Ndio kaka.
Uko jina mateso sana dad.
Jina mateso ya kaka.
Okay, tusiende mbali. Me kubuya nako gisi na kuona au zishi mwemilia hivi.
Juu kwa kaka.
Uko mzuri sana. Uko donc niseme tu mfaso gani? Uko malaika.
Basi hakuna ya.
Ndio kufanya. Mimi niko besoin ko tuongee ta pale yulu tuongee ka kidogo kisha niende.
Lakini mama aliniambia nisigare.
Ana problème. Daire ndakusaidia. Ndakusaidia ile makuni yako. Ndio.
Utachafuka sasa.
Ah, mimi sina problème. Mimi kwa gari pale ule, ana problème. Tasa mgari hiyo nitafika kwenu direct.
Sawa.
Okay.
Merci sana kaka.
Mama merci baba. Tunashukuru sana.
Ndio dada.
Ndio.
Hakuna shida dada.
Vraiment tutakufa juu ya mapenzi. Basi.
Gani huko uko nenda wapi kule?
Eh, petit yangu mafurahi kwa.
Hello. Mama Buzigiri, mbona unasimama?
Ndio, mimi ndapita kuishi.
Ah, utapita hivi? Ah, okay. Nilikuwa na besoin ingie mgari yangu, donc bo chauffeur ananiita aseme anabeba gari kupana ndio problème.
Sawa.
Okay, kanda se mzigo wako mimi hivi na mimi naenda kwanza. Ndamwambia.
Sawa, merci sana. Waki nilishachoka sana.
Avant uende, nilikuwa na besoin ya numero yako ya telefoni kwanza.
Ah.
Kwa besoin ya numero yako ya telefoni.
Telefoni?
Ndio.
Mimi saionaka hata si.
Ah, oh la la. Okay, ana problème. Gisi unakutana na mie donc utajua vitu ya mingi sana. Ambref ya maneno, depuis ça nilikuwa kule chini na tunafikia hapa hivi. Nilikuwa sikia tu sana ningekuona roho yangu inakuwa safe hivi. Roho yangu kwa tu ipasuke, sijui ni juu ya nini. Kama unajua utawezi jua, utawezi niambia kwa kidogo nisikie na mimi.
Mimi sina hata ya kuambia.